Wa mirengo mbalimbali wakiongozwa na kiongozi wa chama cha DAP-K Eugene Wamalwa wamekashifu vikali waziri wa kilimo Mithika Linturi kwa kile wanachodai ni kuzembea kazini, huku akimtaka kubanduliwa ama ajiuzulu kufuatia sakata ya mbolea feki inayoshuhudiwa kusambazwa maeneo mbalimbali humu nchini. Wakizungumza katika matukio tofauti huko Bungoma, viongozi hao wameelekezea kidole cha lawama serikali ya Kenya Kwanza kwa kutotimiza ahadi za Wakenya.
Kama kweli tunapeana mawe, mchanga kwa wakulima wa Kenya, hii Kenya haki ya Mungu imekwisha. Sababu hatuwezi maliza njaa Kenya bila mbegu na bila mbolea bora. So leo nikija nyumbani, we are here to demand ya kwamba ingekuwa kule ng'ambo, huyo waziri wa kilimo hangekuwa bado ni waziri katika serikali yoyote. Yeye hawezi sema ati hana habari. Bwana Linturi anasema ati hakuna mbolea fake, na polisi wa Kenya wameshika hii mbolea.
This government must return, must refund, must reimburse innocent citizen of its money. Lazima warudishiwe pesa yao. Na huyu Mithika Linturi awekwe pingu aende ndani. We cannot joke with Kenyans like this.